Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi 33. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Amini, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo ni Dominika ya 5 ya Kwaresma ya mwaka B. Tunaingia katika tafakari ya kina ya mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe alianza kujificha na kutoonekana hadharani kwa kuwa alijua saa yake ya kutukuzwa bado. Na wazo kuu linalojitokeza katika masomo yetu Ni kwamba tunahitaji kufanya mapinduzi ya kiroho katika kumrudia Mungu kwa kumtii, yaani kuzishika amri zake, mapenzi yake, matakwa yake katika maisha yetu ya kila siku. Katika somo la kwanza tumemsikia Nabii Yeremia akipaza sauti yake kwa wana wa Israeli kuwa siku zinakuja ambapo Bwana atafanya agano jipya mbadala wa agano la kale lililofanywa katika mlima Sinai. Ikumbukwe kuwa Nabii Yeremia akiwa kijana alianza kazi ya unabii akiwataka watu wageuze mienendo yao ya uasi, ufidhuri, ufilauni, ukengeufu na kadhalika. Nabii anajaribu kufafanua juu ya agano jipya atakalolifanya Bwana, kwamba halitaandikwa katika mawe bali katika moyo wa kila mmoja. Rejea Yeremia sura 31 aya ya 33. Agano analolizungumzia Nabii Yeremia ni kwamba litadumu milele. Kwa mantiki hiyo, Mungu anatanguliza msamaha wa dhambi na anaahidi kutolikumbuka tena lile ambalo mwanadamu amekosea, yaani kutokuikumbuka dhambi aliyoitenda mwanadamu. Rejea Yeremia sura ya 31 aya ya 34. Katika Injili, Yesu anawaasa wanafunzi wake kujitoa kwa moyo wao wote na akili zao zote katika kumfuata yeye. Anawahitaji hawa wanafunzi wake wawe tayari kufa kwa ajili yake ili wapate kuurithi ufalme wa Mungu. Yesu anasema, aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 25. Yesu anatoa maneno hayo akijua ni safari yake ya mwisho kuelekea Yerusalemu. Yesu anakutana na watu mbalimbali ambao wanaenda kuhiji na kusherekea sikukuu ya Pasaka Yerusalemu. Wayunani wanatamani kumuona Yesu, na Yesu anawajibu Andrea na Filipo ambao wametumwa na Wayunani hawa kutaka kumuona Yesu. Na jibu analolitoa Yesu ni hili: saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Yesu hapo anaonesha utii katika Agano Jipya, utii wa agano hilo ambalo Nabii Yeremia alilieleza kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Yesu anajua mwisho wake, kwamba hapa duniani uhai wake unapokonywa, uhai wake ni mwisho. Hivyo anaanza kuongea kwa mafumbo akiwaeleza wanafunzi wake na hata mahali pengine akieleza wazi wazi. Ndugu zangu, Yesu amekuwa sababu ya wokovu wetu wa milele kwa kumtii Baba kwa njia ya mateso yote yaliyompata. Hakuvunja uaminifu wake kwa Baba yake, bali alidumu katika utii hadi mwisho.
ili sisi tujaliwe uzima wa milele, yaani mimi na nyinyi. Pamoja na kuwa uongofu wa jumla ulikwisha letwa kwa njia ya mateso na kifo, bado ukombozi binafsi ni jukumu la kila mtu binafsi. Tutambue kuwa tunaotaka kumfuasa Yesu lazima tuongozwe na utii wa kiinjili katika kweli na roho. Tukizishika amri zake kwa uaminifu, tukitekeleza kwa uaminifu mapenzi yake, na tukizishika na kuziheshimu sakramenti zake. Hatuwezi kukutana na Yesu ila kwa njia ya kujitoa na kupambana na dhoruba za kimaisha. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mtume Paulo anatupa hayo kwa kuandikia Waefeso katika sura ile ya 2 aya ya 10. Basi ndugu zangu, sheria ya mateso ni sheria ya maumbile. Ngano lazima isagwe na kuokwa ili kupata mkate. Zabibu lazima zikamliwe ili kupata mvinyo. Nguruwe lazima aumie ili kupata kitimoto. Na mtu lazima aumie, asulubiwe, ajikane na apoteze maisha yake ili kuupata umilele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii inaletwa kwenu nami Padre Protas Chelula kutoka Jimbo la Iringa, mlezi wa vijana wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo ngazi ya cheti.